Masala mengine itakuwa ya ngapi haya? Itakuwa ya ngapi nitakayosoma? Ya nne. Idha salla almusafiru khalfa almuqim, jambo likoje? Msafiri kaswali nyuma ya mtu anayekamilisha swala. Msafiri anaswali nyuma ya mtu anayekamilisha swala, afanyeje? Aswali kamili kama yeye, aswali zile mbili zake tu, akae atoe salamu aondoke, amwache na swala yake. Kuna kauli hapa zipungui tatu. Kauli ya kwanza wanasema yusalli bi salati almuqim, huyu anatakiwa aswali swala ya mkazi. Mkazi anasali raka zake nne za dhuhuri, nne alasiri, nne isha. Msafiri akiswali nyuma ya muqim aswali raka nne kamili, kwa ushahidi wa hadith, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, amejaliwa imamu kuwa ni imamu kwa sababu afuatwe. Kwa hiyo wewe mfuate imamu, usimkhalifu. Kwa hiyo huyu msafiri ataswali kamilifu. Mamoja awe amemdiriki imamu katika swala yote, kwamba kafika pale takbiratul ihrami na yeye yupo, kamdiriki swala nzima aikamilishe. Au rak'atan, au ameidiriki rakaa akamilishe hiyo swala. Kwa maana imamu akitoa salamu amalizie raka ngapi? Tatu. Au amemdiriki imamu katika uchache, rakaa haijakamilika, kamkuta mathalan kwenye sijida, huyo atakiwa akamilishe. Wa hadha qawlu aljumhur, na hii ndiyo kauli ya jopo la walio wengi katika wanawazuoni, na limesihi hili kutoka kwa Abdullah bin Umar na Abdullah bin Abbas. Tumeelewana hapo kauli ya kwanza. Madhhabu ya pili ni wale waliosema katika wanawazuoni kwamba huyu msafiri akija msikitini wa adrakahum julusan fi akhir as-salah, akawakuta wamekaa tashahudi ya mwisho, yani anaingia watu wako kwenye tahiyatu na yeye msafiri, hawa sio wasafiri. Swalla rak'ataini, huyu aliyewakuta kwenye tashahudi ya mwisho atasali raka mbili tu, kwa maana wakitoa salamu wale, yeye atasimama ataswali raka mbili zake, atatoa salamu, ataondoka zake. Na hii ni kauli ya katika matabiina, ni kauli ya al-Imam al-Hasan, Hasan al-Basri katika matabi'in, wan-Nakhai na al-Imam an-Nakhai, wa-Zuhri na al-Imam az-Zuhri katika matabiina hawa, wa Qatada, na ndiyo kauli pia ya Imam Qatada katika matabiina, wa Malik, na ndiyo kauli ya Imam Malik katika atba'u tabi'in. Kauli ngapi hiyo? Ya pili. Madhehebu ya tatu ni wale waliosema kama atamdiriki imamu katika rakaa mbili, ameingia msafiri, anaona watu wanaswali kwenye msikiti wao, hawa wanaoswali sio wasafiri, ni wakazi wa mji, akawapata kwenye rakaa mbili za mwisho, yani akawakuta wamesimama kwenye rakaa tunayoita ya tatu, si ndio? Wametoka kwenye tashahudi huko ya kwanza, wamesimama, akawapata pale, manake wao watakuwa wamebakisha mbili. Akaingia kwenye zile rakaa mbili zilizobaki, wao wakatoa salamu, basi itafaa na yeye atosheke na zile, atoe salamu, salamu alaykum warahmatullah, na yeye naye yumo, salamu alaykum warahmatullah. Itabaki tu kwamba aliyekaa pembeni yake atampa mashaka na gagaziko. Aweza akamwambia ustadh, ustadh, umesahau wewe rakaa mbili wewe. Sasa mpaka muelimishe, bwana, wajua mimi msafiri tunaruhusiwa.
Wa huwa qawlu Tawus, na hii ni kauli ya al-Imam Tawus ibn Kaysan na al-Imam an-Nakhai, na ni moja ya kauli za Imam Ahmad bin Hanbal kwamba yafaa kwa msafiri anuie kupunguza swala katika hali hii. Yeye akiingia pale anuie kwamba naingia hapa kwa nia ya kwamba naswali raka mbili tu, qasran, kupunguza swala. Tumeelewana vizuri hapa? Kwa haya ni katika mambo muhimu kuyafahamu, kwa kuwa watu huhoji hoji sana haya. Sasa vipi, inakuwaje, mbona baya ambalo hakulitaja hapa ni mtu kwamba ameingia raka ya kwanza mpaka raka ya tashahudi ya kwanza pale watu wanasimama, yeye kangangana pale anamalizia, alafu katoa salamu kawaacha kaondoka zake. Hii haipendezi hii sura. Bora usubiri kwa mpaka wafike raka ya tatu, kwako itakuwa ni ya kwanza, wakifika ya nne kwako itakuwa ni ya pili, wakitoa salamu toa nao salamu. Kwa hiyo inafaa kwamba kuswali msafir nyuma ya muqim. Kinyume chake inakuwaje? Mkazi wa mji ameingia kwenye swala ya msafiri, yawaje? Yafaa? Masala mengine haya. Amenukuu ijma' Ibn al-Mundhir na Ibn Abd al-Barri pamoja na Ibn Qudama, wamenukuu hawa adam al-khilaf, kwamba hakuna khilaf, hakuna tofauti kwamba muqim, mkazi wa mji, yutimu salata, atakiwa swala yake aikamilishe hata kama atasali nyuma ya anayeswali raka mbili, wala yaksurha, wala asipunguze. Wasaha an Umar ibn al-Khattab, na imesihi kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, annahu salla bin nas, kwamba siku moja aliwaswalisha watu, wa huwa musafirun, ilhali ni msafiri, manake akaswali raka mbili. Nyuma kuna watu wakazi wa mji wanatakiwa waswali raka nne, akaswali raka mbili Umar. Thumma qal, kisha akasema atimmu salatakum, kamilisheni swala yenu, fa inna qaumun sufrun, kwani hakika sisi ni watu wasafiri. Kwa hiyo yafaa kuambia watu, ni ushatoa salamu kwenye raka mbili zile, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, unawaambia wale wakazi, kamilisheni swala zenu, sisi ni wasafiri. Na sio lazima uwatangulizie maneno kabla, sababu lingekuwa la kuwatangulizia maneno kabla lipo, angesema Umar, jamani, sisi hapa ni wasafiri, tutaswali raka mbili, tutatoa salamu. Tukitoa salamu sisi wasafiri, nyinyi mtakamilisha swala zenu. Sawa sawa, kimswala. Japokuwa halina ubaya kulitamka, kwa sababu si lazima, kwa kuwa Umar hakufanya hivyo. Ndio maana alipotoa salamu ndio akawaambia, na yeye ni khalifa. Japo pia hakukatazwi, kwa kuwa ukitoa salamu kuna wengine pia nao watatoa salamu wasiojijua. Salamu alaykum warahmatullah, naye kaingia kwenye mkumbo. Vipi? Wenzake wanasimama na swali, yeye atainuka tena mara pili. Kwa kuliko kuwashughulisha watu na kuwashawishi katika hali hii, si vibaya kutanguliza maneno hayo mapema. Pia imethibiti kutoka kwa mtoto wake Abdullah bin Umar kwamba naye aliswalisha siku moja akafanya haya haya. Na athari zao mbili hizi ya Umar ibn al-Khattab na mwanawe amezitaja mwanazuoni Abdul Razzaq As-San'ani katika Al-Musannaf, na sanadi zake ni sahihi. Kwa hiyo tumeona hapa wamekubaliana wanawazuoni kwamba muqim, mkazi wa mji, akiswali nyuma ya msafir, atakiwa mkazi wa mji akamilishe swala. Haya ni katika masaili yanayofungamana na haya tuliyosoma kwenye kitabu, masala ya kupunguza swala.
Wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.